Assalamu alaikum guys, leo nataka tuongelee kuhusu mchele, faida za mchele. Hii mchele unaona, nataka nikufunze faida za michele, na pia mchele ina kazi nzuri sana. Mchele isipokuwa tunaambiwa na madaktari tusikule nyingi kwa sababu huwanga inapandisha sukari, lakini mchele ni nzuri sana. Hii mchele hii unaona hii, it doesn't matter ni basmati, bishori, wetu bora ni mchele. So nitawaelezea kuhusu mchele. So guys, mchele wangu ndio huu hapa. Niko na mchele wangu, ingawa nimechukua kidogo kwa sababu huko mahali nilikuwa singeweza kufanyia video, sijui kama mnaona. Ndio hii mchele inakuanga powerful sana guys, na mtanisamehea, mi nakulanga mchele mbichi wakati iron zangu zimeenda chini. Sawa, napenda juu nilikuwa napenda kukula mawe. Mchele inasemekana, si ati inasemekana, haya mimi nawaambia, na mimi siambii mtu akule, usikule mchele, haifai kukula ikiwa mbichi, kwa sababu nakumbuka kuna nyakati nilikuwa nina shida ya iron na nilielezea watu. Kwanza tunaongelea kuhusu spirituals na mchele, sawa. Then mchele kitambo nilikuwa nakula hii kitu, nishaielezea watu TikTok. Nilikuwa napenda kula sana mchele mbichi juu ya kukosa iron kwa mwili, na juu nilikuwa nakula nyingi iliniongeza sukari sana kwa mwili. Juu kwanza ikiwa mbichi ni mbaya sana, inaongeza mara mbili, ikiiva pia inaongeza glucose kwa mwili. So ilifanya nini? Ilifanya niongezeke glucose yangu ikienda juu juu ya kuikula. Saa hii nyinyi ndio mnafanya nikule. Juu nao nikiona venye kwa mdomo iko kwa mkono hapa, asiangalie tamaa ya mawe. Inaonekana unajua kuzoea kitu ndio hivyo. Haya. Acha niwaambie kwanza siri ya mchele. Unajua wakati hauna iron unakuanga yani una madini ya chuma kwa mwili. Unasikianga uvivu, unasikianga go down, unasikianga kizunguzungu. Nikikula mchele huwanga nasikia mwili iko active. Alafu nasikia niko na energy. Na wababa akikula hii mchele anakuwa na inampatia ile pia nguvu ya kupiga show. Unaelewa? Ama mwanaume, ila mi sipendezi, najua ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume na inafanyanga mwanamke anakuwa joto. Unaelewa? Joto, hata ukikula mchele mwenyewe utajisikia. Inafanya mwili kuwe na joto ukikula ikiwa mbichi, joto kabisa. Lakini sukari. Ha? So mi siwezi nikaambia mtu akule mchele ati ndio kuwe na joto. Mi ninajua mimi ukikula unakuwa mwili unasikia inaaka hivi. Mwanaume akikula tu hivi, akule tu hivi mchele mbichi ama ile maji yake isokiwe mwanaume akunywe. Na hiyo maji maybe iweke tangawizi, iwekwe asali, mwanaume akunywe. Inampatia energy ingine haijaionekana kwa hii dunia. Lakini shida ni sukari. Unaona? So hapa mi nasemanga tu ni X. Guys, hata mkiona nikikula mnisamehe. Haha, kwanza tunaongelea kuhusu hii mchele. Mchele ni mmea Mwenyezi Mungu ameubariki kwa ile tabia yake yenye mnaonanga mchele ikifanya. Mchele kadogo kama haka unaweza ukaipika ikakua nyingi, yani inazaana. Sawa? Biashara za michele guys, biashara za michele hazisimamangi. Ukiuza mchele inakuanga tu ni chap chap. Ununue shamba huko kwetu Mwea huko, wachana Kangundo, kuna kwingine huko Mwea sasa.
Ukipata shamba yako tu ya mchele unakuwa bilionea. Kwa hivyo mchele inavutanga pesa, sawa? Mchele inavutanga pesa, pesa inavuta, uamini usiamini. Na wacha nikwambie siri moja ya mchele. Wewe kama uko pale nyumbani, maybe unaweza ukakuwa haujui, matimu strong wote wenye tumekuja Uarabuni tunajua hii siri. Simu yako ikianguka kwa maji, ingize kwa mchele. Ndio nimewambia mchele ina joto, iweke kwa mchele ndani, my friend, simu inarudi vile ilikuwa. Usipige blow dry. Iweke kwa mchele lisali moja, simu yako inaisha maji na inakuwa venye ilikuwa. Wewe unaonaje? Hiyo ulikuwa unajua? Kama ulikuwa unajua, alhamdulillah. Kama hukuwa unajua, hiyo eka kwa akiba. So hapa tunaongelea kuhusu mchele na kutumia mchele kwa kukuvutia pesa. Sawa, tunajua Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuleta pesa, Mwenyezi Mungu ndio uturuzuku, Mwenyezi Mungu ameandika ni pesa ngapi itapitia kwa mkono yako, ni pesa ngapi utaipata. Hiyo yote Mwenyezi Mungu ameshakuandikia. Lakini kama kuna vitu kama hizi zenye unaweza yani unajua wakati mwingine tu ni akili. Akili tu. Akili tu. Venye yani akili inaweza akili unasikianga akili ni mali. So unajua akili ikikubali moyo unakubali. Basi wewe utajiona tajiri tu. Sawa, chukua mchele yako kama hii. Unaweza ukasoak kwa maji. Ukisoak kwa maji, ile maji yake ichukue. Asubuhi ogea kwa mkono na utie na uweke nia. Uoge kwa mkono uombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, haya maji ya mchele. Namna venye mchele inakuwa inakuwa kivutio cha soko, yani inavutia, yani biashara ya soko ya mchele inakuwa na pesa. Namna ukulima wa mchele unakuwa na pesa, yani mchele isimamangi kwa market. Namna watu wanapenda mchele, unafanya kazi kwa Mwarabu, namna venye Mwarabu hawezi akasurvive bila mchele. Ya Allah, Mwenyezi Mungu nibarikie na mimi mikono yangu iwe na uzao, iwe na uzao. Mwenyezi Mungu nibariki, eh? Nibariki hii mikono yangu iwe na uzao kama hii mchele hii. Hii mchele ikipikwa, na guys, nitarudisha hii mchele juu nitaikula. Hii mchele namna kakiasi kidogo kama hii, tukieka kwa sufuria inafura, watu wengi wanakula. Mwenyezi Mungu jalia, bariki mikono yangu iwe yenye baraka, pesa yenye kupitia kwa mikono yangu iwe yenye kuzaana, iwe yenye baraka, izane kama mchele. Sijui kama mnaniget kwa ile ulimwengu ingine. Hebu tuendeni kwa kale ka ulimwengu. Tuendeni muone kama mtanielewa. Twende, si ulimwengu mbaya. Bismillah, si ulimwengu mbaya. Sasa hebu tuende pamoja. Ambia Mwenyezi Mungu namna hii mchele inafura. Ukiweka hii mchele kwa maji itafura. Kama ni mchele kuota inafura, inakuwa ni kama ni nusu. Mwenyezi Mungu bariki mikono yangu iwe yenye baraka. Nikipata pesa kwa mkono yangu, pesa ikipitia kwa mkono yangu iwe inazaana, inazaana. Ibariki mikono yangu kama vile ulibariki hii mmea wa mchele, hii mmea ya mchele vile imebarikiwa inakuwa na pesa. Na mimi mikono yangu, ya Allah, Mwenyezi Mungu, ita Mungu majina yake yote mazuri yenye unajua. Mkristo, mwite venye unataka, si ni Mungu wetu, muumba mbingu na ardhi. Mwite venye majina yako. Si kwetu tuna majina yetu, tunamuita Allah. Ana majina mengi sana. Mbembeleze, mwambie basi ya Allah, nibarikie maisha yangu yakuwe kama mchele. Kama una watoto, ya Allah, lakini utapewa watoto wengi, nipatie watoto wengi kama hii mchele, nizae, nizae. Guys, hivyo tu kuomba na kuamini, Hujaenda kwa mganga, haujapelekea mganga pesa yako, haujaenda, hujakufuru, umechukua mchele ya Mwenyezi Mungu na ukaomba Mwenyezi Mungu. Unataka mikono yako izaane, pesa yako izaane kama hii mchele. Unataka, unaomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nibarikie pesa yangu iwe nyingi, iwe yenye kufura, yani izaane kama hii mchele. Ya Allah, Mwenyezi Mungu nibarikie pesa yangu iwe nyingi, iwe na baraka kama hii mchele. Wewe ushaipika mchele ikakosa kufura? Hapana. Ambia Mwenyezi Mungu abariki pesa yako. Sawa, abariki pesa yako. Hata hiyo pesa yako ukipatia mtu aweke biashara ikue inazana. Guys, hii kitu siwezi nikasema ni nani, juu nyinyi mnajua hapa kuna wachawi, kuna watu wa macho mbaya, kuna watu wa hali kadhalika wenye wataona hii video. Sawa? Maybe sio nyinyi matimu yangu, lakini ukishaachilia video kwa public inaweza enda mbali na inaweza ikafikia hata huyo mchawi mwenye anakuroganga. So ndio hapo unaambiwa vitu zingine usiongee kwa media. Kuna mama mmoja alikuwa akikupatia pesa yake hivi, hata kama ni shilingi 1, na uende uiweke kwa biashara, my friend, ilikuwanga kismat. Hiyo ndio mnaitanga nyota, lakini ni kismat, ni baraka, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Ndio ilikosa jina mpaka mnaitanga, ilikosa jina mpaka mnaitanga nyota. Lakini kusema kweli, nyota ni kismat, ni baraka, ni neema zako mwenye Mwenyezi Mungu amekupatia, unaambianga usifiche. Sikuwa ni siri yako. Hata unaweza ambia mtu wa karibu na wewe mwenye unajua huyu nikimwambia hata hawezi akafanya kitu, lakini akaambia rafiki yake. Huyo mama angekupatia pesa yake uweke biashara tu, my friend. Uende tu kwake umwambie nikopeshe, usiku nitakurudishia. Hiyo pesa ilikuwa inazaa, inaweza ikakuzalia pesa ingine. Sasa watu walikuwa wanafanyanga hivi, walikuwa wanaenda watumii pesa zao, walikuwa wanaenda kumkopa asubuhi. Na alikuwa mama mzuri na alikuwa Muislamu. Kwa hivyo pesa ya Muislamu haina riba, yani haizangi, yani hapa sijui mtu kama mtanielewa, yani pesa ya yani hatukulangi zinaitwa wata inaitwa interest, inaitwa interest, riba ya riba. Yani kwa mfano mimi nikiweka pesa yangu kwa bank, mimi natakanga pesa yangu yenye tu venye ilikuwa. Mimi msinipatie ati mniambie imezaa ama hii hapa hiyo mazao. Mimi naambianga sister yangu chukua, siwe ni Mkristo, chukua. Mimi kama niliweka 40,000 nipatiwe 40,000. Yaani hiyo ya kuzaa ni haramu. Sisi pesa yetu izangi. Kwa hivyo kwa ufupi ndio mnielewe, Muislamu akikukopesha pesa haitarudi na nyingine juu. Nikikukopesha pesa basi we nirudishie, tuagane tu ile siku utanirudishia nirudishie. Wewe ukitaka kuninunulia sukari ukiniletea pesa yangu, ukitaka yani kuninunulia nguo kitambaa kama hii, lakini isikuwe ati unanilipa. Hivyo ndio sasa pesa ya sisi kama Waislamu tunakuanga. Sawa, na hivyo Mwenyezi Mungu ametuambia hivyo. So guys, kuna watu mikono yao ina baraka. Sasa we nataka uombe Mungu pesa yako ikuwe na baraka kama ya huyu mama. Iwe ni hiyo pesa yako ikuwe baraka mpaka kwa watu wengine. Mpaka watu wakikuja wakikopa pesa kwako wanaenda wanafaidika. Guys, tuache wivu. Mi naweza nikafurahi sana nikijua pesa yangu inaweza ikafaidisha mtu. Naweza nikasaidia watu wengi sana. Pesa yangu haiwezi ikakaa kwa bank. Naweza nikapatia watu, chukueni mkopo, mnirudishie pesa yangu ndio mjisaidie. Unaelewa? Nao watu ndio hao watu waaminiki. Utapatia mtu pesa hata hujamlipisha, hujamwambia ikuje na interest na hata kulipa. Sasa ubaya pia watu ni kukosa kuwa waaminifu. Kitambo watu walikuwa waaminifu sana. Hiyo karne ya kina mitume wetu, watu walikuwa waaminifu sana.
Watu walikuwa wanalipa deni kwa sababu walikuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu na walikuwa wanataka mikono iwe na baraka. So guys, kukata hii story short, unaona venye na sweating yake, nataka kwenda kusali magharibi, bado sijasali. Juu hii ndio time yenye nataka niwatolea kaka video. So guys, hii mchele unaweza ukaitumia kama kuita pesa. Wakati unaosha mchele, si unapika mchele, hiyo maji yake iweke. Asubuhi oga. Fanya dua guys. Sasa najua guys, fanyeni dua. Saa hizi tunaenda mwisho wa mwezi. Na mwisho wa mwezi bosi wako anaweza akaku surprise. Unaona, akakusurprise akakwambia nimekuongeza kamshahara. Na kwa sababu kuna mabosi wengine bakhil. Lakini kinizoea kufanya hivi si nitazeeka hivi, ndio mtu anazeekanga guys. Kai, si mulaikingia ki video yangu mnaona venye nakunjanga uso. Nitazeeka hapa yaki nikiwaambia na viewers wanakuanga 100 yawa. Si mkuwe tu na huruma. Mbona ni kusweti yote ya kimaji yote inatokanga kwa mwili. Nimezima nduthi nikiwafanyia video. Si mshikwe na huruma haki hata muview video zangu na mlikingi haki yawa. Na mna like video ndio mtu pia anasikia mzuri. Guys, haki Mungu awaguze. Mungu, sasa niwaombe. Mungu niguzie ma viewers wangu. Niguzie viewers, niguzie followers wa TikTok. Juu wa TikTok ndio wanakujanga huko YouTube. Ya Allah, waguze, bariki mikono yao kama hii mchele ya Allah. Wabariki. Mafunzo yenye ninawafunza hii Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, iwe yenye kuwasaidia wakuwe na moyo wa pia wa kurudisha mkono, wa kulike, wa kufanya tu hivi kulike video ya Allah Mwenyezi Mungu na kuomba. Wasikuwe wagumu, mbona wanakuwa wagumu hata kulike video ya Rabbi? Viewer mwenye yote ataona hii video ya Allah, kama hata like hii video basi tutajua yule ana roho mbaya, lakini kama ana roho nzuri ya Allah mjalie alike video, akuwe anarudia hapa kuview video. Na mimi ya Allah huku unanipatia maarifa na unanipatia maarifa na unanipatia itawata ya Allah, unajua sitasema wasinini ya Allah unanipatia hiyo, ndio nakuja tunasaidiana nao ya Allah, wajalie vile nimewaambia kuhusu hii mchele. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, wewe ndio mwenye kila kitu, yaani wewe ndio mmiliki wa ardhi, yaani kila kitu yenye tunaona huku ni yako. Mimi ni wako, hawa ni wako, Waiguru. Yaani Mungu uliniumba mimi nikiwa mweusi, ukaumba Waiguru akiwa mweupe. Waiguru ni kiumbe yako ya Allah. Umempatia manyumba nzuri, umempatia nyumba kubwa ya Allah. Jinsi wewe ulivyokuwa wa maajabu, na sisi pia ukatupatia zetu ndogo, lakini tunashukuru ya Allah. Na kuomba bariki Waiguru wangu ya Allah. Hii kipande ya ka video nilikuwa nikiomba nikiambia wafanyikazi wote wenye wanafanya kazi ya Allah waweze kuchukua hiyo opportunity ya leo. Ni tarehe 10 ya Allah, unaona nachanganyikiwa. Leo ni tarehe 26 ya Rabbi. Kesho nikiposti video itakuwa 27 ya Rabbi. Tunaelekea tarehe za kulipwa. Baba, na kuomba ya Allah Mwenyezi Mungu, enda uaguze bosi wetu, ikianzia na Waiguru wangu ya Allah, enda umuguze ya Allah, guza bosi wa kila mtu hapa, iwe ni wakuje watoe ushuhuda ya Allah, na kuomba ya Allah na siku yani ya Allah na kuomba tufanyie muujiza kwa maisha yetu, enda uguze mabosi wetu ya Allah, biashara zetu, makastoma wetu, nenda uwaguze, wakuje wazaane, wakuje kwa wingi ya Rabbi. Tubariki mikono yetu iwe na uzao kama mchele, Pesa zikiingia kwa mikono yetu ya Rabbi, zikuwe zinazaana, ziwe hata tukikopesha watu bila riba ya Allah, juu umetukataza riba sisi Waislamu. Tuwe tunawapatia kwa roho moja, nao wanatulipa kwa roho moja, na zinaenda zinawazalia pesa na wanaturudishia pesa yetu ya Rabbi. Na kuomba bariki maviewers wangu. Ninajua niko na maviewers wazuri sana sana, ninajua na ninawajua wenye wote wanakujanga inbox ya Rabbi, wako na mashida mbalimbali ya Rabbi, na kuomba hata kuna followers wangu mmoja aliniambia mpaka amesha download nini inaitangwaje, Rukia, anasikiza asha download Rukia, ni Mkristo ya Rabbi na ame download Rukia ya Kiislamu kwa sababu anaamini wewe Mungu ni mmoja, uliumba mbingu na ardhi, na anaamini utambariki ya Allah. Huyo follower anajijua ya Rabbi, nendo mfungulie kipato chake, mfungulie biashara yake, mfungulie milango ya neema, mfungulie kila kitu ya Rabbi, mbariki kupitia hizo video zenye za Rukia ana watch na kupitia video zangu ya Rabbi. Naomba mtu yote mwenye atakuwa anaomba anaona ana watch video zangu iwe ni yenye kumbariki ya Rabbi. Niondolee mahaters ya Rabbi, niondolee watu wa roho mbaya, niondolee wale watu wananyakuanga nyota ambazo nyota tulisema ni neema zako zenye umetupatia, kismati yako yenye Allah umenipatia ya Allah. Tubariki, tuongoze kwa njia zilizonyooka. Naombea matimu strong wote ya Rabbi, wote wenye wanasumbuliwa na mawaiguru. Ninajua ya Allah kuna mawaiguru wabaya, ninawajua, nishaipatana na wao ya Allah, najua. Wabariki, wapatie subira, ingia kwa nyoyo za hawa mawaiguru, wakuwe na macho ya huruma kwa wafanyikazi ya Rabbi. Ya Allah, ulituumba kwa ngozi nzuri, nyororo nzuri. Mimi ninapenda ngozi yangu ya Rabbi, ninapenda venye uliniumba, ninaamini mimi ni mrembo kulingana na venye uliniumba ya Rabbi. Lakini tunajioneanga mengi, tunajioneanga ubaguzi wa rangi ya Rabbi. Nenda uwaguze nyoyo zao, wajue wewe ndio uliumba ya Rabbi. Nimefikisha maombi yangu hapo. Allah bariki waja wako wote, bariki wenye wako hospitali, wenye wanakumbana na hali ngumu za maisha, wenye hawana chakula leo hii ya Allah, watendee, wafanyie miujiza, wapate riziki. Wenye hawana kazi ya Allah, wapatie. Mimea yote yenye ninafundishanga watu nawaambia watumie ya Allah. Unajua moyo wangu, mimi ninawaambia kutoka kwa moyo, nikitaka wafanikiwe kutoka kwako ya Allah. Nakuomba tubariki, tukue tunaomba sala za usiku ya Allah, tuwe tunaamka saa 9 ya usiku kukuomba, kwa sababu umetuambia kwa sala za usiku za saa 9 za usiku, hapo ndio siri iko ya mafanikio. Yaani hapo uko chini wingu ya saba ya Allah, unauliza ni nani anataka nimbariki, ni nani anataka magari, nani anataka manyumba, nani anataka pepo, nani anataka afya, nani anataka kila kitu, nani anataka mume ya Allah. Kuna masingo madha wengi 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 wako hapa ya Allah. Hata mimi nikiwa mmoja wao ya Allah, tupatie waume watokao kwako, tuangushie, tutaki kujua ya Allah venye uliangusha, inaitwa maana, sijui inaitwaje ya Allah. Tuangushie wanaume kutoka heaven. Wewe ndio utajua venye utatupatia, lakini tukuwe na imani wametoka heaven, kwa sababu wa heaven ni wazuri, wasikuje kutusumbua nyoyo zetu ya Allah. Tubariki tupate waume wa heri na sisi tuwe wake wa heri ya Allah. Najua tumezeeka vikongwe ya Allah, lakini ndio hivyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mke wake Hadija, alikuwa anaitwa Hadija ama alikuwa anaitwa nani ya Allah? Nana, alikuwa anaitwa Nana sijui nani, mke wake kwa ufupi, akiwa na miaka 45. Ya Allah, hatujafikisha bado hiyo, bado tuko mbali ya Allah. Kwa hivyo sisi ni wasichana kulingana na sisi ni wasichana pamoja na masingo madha wengine ya Allah, bado sisi ni wadogo kabla tufikishe hiyo miaka ya Allah. Hata sisi tunaamini unaweza ukatupatia ya Allah.
Nimeomba na kuamini. Amin. Semeni amin. Hiyo ni dua nimewafanyia. Unaona, na nimefanya ni kutoka kwa moyo nikisweat. Guys, hiyo ni dua nimewafanyia. Amini. Aminini. Amini. Mungu atatenda. Na mimi nimeenda guys. Nimeenda kurudisha hii mchele. Sasa msipo like video ni nyinyi na Mungu, na nitakuwa nawafanyia dua every day. Kila siku nimebadilisha, nitakuwa nawafanyia kipande cha dawa, ninawafanyia dua. Hivyo tu, mkae mkijua kupokea dua. My friend, tutabarikiwa sisi wote. Ile shida uko nayo leo iende iishe. Nenda uchukue maji. Hiyo maji ombea mara 7. Utake kuomba na Kingiliki, Kijaluo, Kiluhya, Kikamba, Kikuyu, we bora ujue venye utaomba. Ombea maji yako. Amini. Sawa. Amini. Ndio hivyo. Mbarikiwe. Amen.